Shika, umemshika. Umeshika jirani.
Yes.
Umeshika jirani.
Yes.
Umeshika jirani.
Yes.
Ai. Oh, Yesu wa baraka. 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 Yesu wa tudu. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Ai. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Yes.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Siunyoshe mikono wako tumwabudu Bwana. I'll put you in front of my melodies. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. I'll put you in front of my melodies.
All that matters.
Yowe, yowe. You are all that matters. Oh, yowe, yowe, yowe. Oh, yowe, yowe. Oh, oh.
You are all that matters.
You are all that matters. Yeah. You are all that matters. Paza sauti yako. Yowe, yowe. You are all that matters. Oh, yowe. Oh, ongeza tu zaidi hapo. Yowe, yowe. You are all that matters. Oh, you are all that matters. Oh, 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 you are all that matters. Your way. Yeah. Now, just speak to him. Just speak to him. Mwambie tu Bwana unatosha. Mwambie tu Bwana unaweza. Mwambie tu Bwana wastahili. Mwambie tu Bwana unastahili Bwana. Wastahili Bwana. Yeah. Mwambie tu, ongea tu na Bwana, mwambie unatosha. Mwambie tu Bwana, mwambie unaweza. Yeye hakuna kama yeye. Anastahili sifa za mioyo yetu. Anastahili yote Bwana. Yeah. Ongea tu na Bwana, mwambie Bwana unaweza.
Yes,
Ikizidi piga magoti. Mwambie tu Bwana unatosha. Mwambie Bwana unaweza. Yeah. Sina mwingine kama wewe. Sina mwingine kama wewe Bwana.
Oh yes, Lord.
Mwambie Bwana unaweza.
Oh yes, Lord.
Chukua muda wako, mwambie Bwana unatosha.
Unaweza, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Yesu,
Yeah. You are all that matters. Yeah. Mwambie tu Bwana unaweza. Mwambie tu Bwana unatosha.
unaweza, unaweza.
Oh. Yeah. Mwambie tu Bwana unaweza. Yeah. Oh, mwambie tu Bwana unaweza. Usinyamaze kimya mpendwa. Mwambie Bwana wastahili. Yeah.
La pratosina gandesh, arola jesina gande, makota la ganda sina dosh, anagosina.
Oh. Oh. Yeah.
Lift up your hands before the Lord.
Thank you, Jesus.
Speak to him in your own language.
Oh yes, alagadagados.
Talk to him and tell him, Lord, I thank you.
La kota la navasinda yando.
Thank you, Jesus.
Anana vosita na
Tell him he's your father. Thank him
Thank you, Jesus.
Rabla la kasuta anana.
for giving you
Shana ganderi basita.
life. He has given you the gift of life.
Rekala gando sita na yando.
He helped you to wake up this morning.
Rabalo sete de Shana gandalo sete de Rekala sete de Shana la sete de Rola la
He has seen you through to 28th of March. He's been on your side. Oh, Rababasheketererererebosaya. Oh, Rabasheketererererereba. Oh, Jesus.
Yes, Lord.
Have your way, oh God. You are the only source that never runs dry.
Yes.
You are the only cup, oh God, that never runs dry.
Rapretoziva. Yes, Anagando. Oh yes, Lord. We worship.
You are awesome this afternoon.
We worship. We worship.
Our trust is not in ourselves. Our trust is in you, oh God. We are nothing without you. Oh, Rababoshaya. Lift up your hands before the Lord.
We worship you, Lord.
Inua mikono yetu kwa Bwana.
Lift up your hands before the Lord.
Inua mikono yako kwa Bwana.
I prophesy. This is your weekend of favor.
Ninatabiri ya kwamba hii ni wakati wako wa kibali.
This is your weekend of favor.
Hii ni weekend yako ya kibali.
God's favor will assist you.
Oh, usiangalie vile mambo iko.
Yes.
God's favor will advance you.
La
Mungu atakukumbuka.
God's favor will accelerate you.
Kibali cha Mungu kitakuinua.
God's favor will announce you.
Kibali cha Mungu kitakupeleka mbele.
God's favor will give you the advantage.
Yes.
Kibali cha Mungu kitakuweka mahali ya juu.
You are ending this month with a miracle.
Wiki ya leo unatembelea muujiza.
You are ending this month with a testimony.
Unamaliza mwezi huu na
Yes.
You are ending this month with a breakthrough.
muujiza. Unamalizia Mwezi huu na upenyo.
You are ending this month with a big win and you will keep winning.
Unamalizia mwezi huu kwa kushinda na utaendelea kushinda.
You will end this year with a very blessed breakthrough.
Utamalizia mwaka huu na upenyo.
May the Lord open floodgates of heaven
Acha kila Mungu akaweze kutendea kulingana na
and pour his blessings upon you and your entire family in the name of Jesus.
na akaweze kustiri baraka zake kwako na kwa familia kwa jina la Yesu.
I prophesy.
Ninatabiri.
I prophesy. No bad days this year. No bad days in April. No bad days in May. No bad days in June. No bad days in July.
Oh yes.
No bad days in August.
Yes.
No bad days in September.
Hakuna siku mbaya,
No bad days in October.
hakuna siku mbaya mwezi wa 10.
No bad days in November.
Hakuna siku mbaya mwezi wa 11.
No bad days in December.
Hakuna mambo mbaya katika Disemba kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, receive favor in high places.
Oh, pokea kibali kwa mahali pa juu.
I prophesy. Receive favor in high places.
Pokea kibali mahali pa juu.
Hey.
Receive favor in high places.
Pokea kibali mahali pa juu.
Yes.
Your good news is coming. I said our good news are coming.
Habari njema yakuja kwako.
Hey.
Habari njema inakuja kwako.
I declare international doors and gates to
I receive.
Ninatangaza milango
open for you.
Amen.
ya kwenda nje kufunguliwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Nations will favor you.
Na Mungu ata
Nations will favor us.
Amen.
And global grace will locate us.
Amen.
Anyone waging war against you, trying to stop the work of God through you, the ground will swallow them up in the name of Jesus.
Yule ambaye amesimama kinyume nawe akijaribu kukuangusha, Mungu atawameza katika jina la Yesu.
You will finish the year strong and well.
Mungu atakupatia uwezo wa kuendelea.
Your breakthrough is coming. Your miracle is coming.
Miujiza inakuja.
Help is on the way.
Miujiza yako inakuja njiani mwako.
Help is coming.
Msaada inakuja kwako.
Favor is coming. Your blessing is coming.
Msaada inakuja kwako. Baraka zako zinakuja.
Your long overdue prayer request is about to be answered.
Maombi ambayo umeomba yanakuja kujibiwa.
I prophesy this year will end well for you.
Mwaka huu Mungu atajibu maombi yako.
Those waiting for your downfall,
Amen.
you will win big this season. I prophesy you will shout a shout of victory, a shout of breakthrough, a shout of joy, a shout of favor.
Unashinda muhula huu. Mungu atakupatia sauti ya ushindi. Atakupatia sauti ya furaha na upenyo.
You will dance a dance of breakthrough.
Amen. Utaimba nyimbo za upenyo.
Shout fire, yeah, yeah.
Ya, ya, ya.
Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Yeah. Fire.
Shout fire.
Fire.
Hey!
Fire.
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 Amen.
Hallelujah. You may have your seats in the presence of God.
Unaweza kaa chini katika uwepo wa Mungu.
In the presence of God,
Ukaweze kukaa chini katika uwepo wa Mungu.
there is fullness of joy.
Katika uwepo wa Mungu kuna kutimilizwa kwa furaha.
When you are in the presence of God,
Wakati uko katika uwepo wa Mungu
there is transformation.
kuna kubadilishwa.
The Bible says, the Lord is a strong tower.
Biblia inasema ya kwamba Mungu, jina la Bwana ni mwamba imara, wenye haki wanakimbilia na wanakuwa salama.
The righteous run to it and are safe. The Bible says in Psalms 121,
Biblia inasema Zaburi 121,
I will lift up my eyes to the hills.
nitayainua macho yangu milimani,
Whence does my help come from?
msaada wangu hutoka wapi?
My help comes from the Lord, who is the creator of heaven and earth.
Msaada wangu watoka kwa Bwana ambaye ameumba mbingu na nchi.
Let me tell you, we are living in a perverse generation.
Wacha nikwambie, tunakaa katika kizazi kilichopotoka, na kama utamtafuta Mungu,
And if you don't seek the Lord, you will sink in the sand.
wewe utaingia kwenye mchanga.
The Bible says in Second Chronicles
Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 ya kwamba watu walioitanishwa na jina langu watanyenyekea
7:14, if my people who are called by my name shall humble themselves, repent and turn From their wicked ways,
wakatubu na kubadilika kutoka njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni na nitaponya maisha yao.
I'll hear from heaven and I'll heal their land. Hallelujah.
Bwana sifiwe.
I will thank God we are in his presence.
Ninashukuru Mungu tuko hapa uweponi mwake,
And I believe as we are surrounded by servants of God,
na kwamba tumezungukwa na watumishi wa Mungu.
as you walk out of that door tonight,
Ukitoka mlangoni mle jioni ya leo,
you'll walk out with your breakthrough.
utatoka hapa na upenyo wako.
We'll walk out with the favor of God.
Utatoka hapa na kibali cha Mungu.
They are loaded for you.
Kuna mambo mazuri kwa ajili yako katika maisha yangu na yako, hayatakuwa tena vile.
And my life and your life will never be the same again. As we are talking about raising God generations for a God, for a glorious future.
Wakati tunapoongea kuhusu kuinua jamii za kiungu kwa maisha yaliyo na uzuri, Biblia inasema katika Zaburi 1
The Bible says in Psalms 1 that blessed, the Bible says, blessed is the man
ya kwamba kubarikiwa ni mtu
that does not stand in the counsel of the wicked,
ambaye hapitai katika njia za waovu,
that does not walk in the counsel of the wicked, nor stands in the way of sinners,
ambaye hatembei katika njia za waovu, ya kwamba hasimame katika njia za wenye dhambi, wala kukaa katika vikao vya wenye masengenyo.
nor sit in the seat of the scornful. But his delight, my delight, our delight is in the law of the Lord.
Lakini kufurahia kwake, kufurahia kwangu, kufurahia kwetu ni kwamba tutaangalia sheria ya Mungu
And he meditates day and night.
na tutaitazama mchana usiku,
With his children, they meditate day and night.
ya kwamba watoto wetu pia wataweza kuitafakari usiku na mchana.
Hallelujah.
Amen.
We meditate day and night.
Tunaitafakari usiku na mchana,
And then as we continue, we shall be like a tree that is planted by the rivers of water,
na wakati tunaendelea tutakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto,
that brings fruit in its season,
ambayo inaleta matunda kwa majira yake,
and its leaf does not wither.
na ya kwamba majani yake hayawezi yakanyauka, na kile anachofanya kinafanikiwa.
And whatsoever he does shall prosper. When you are raising a godly generation,
Wakati unainua jamii za kiungu,
you will go to Psalms 23
wewe utaingia katika Zaburi 23
and you will say, the Lord is my shepherd.
na utasema Mungu ni mchungaji wangu.
When you are walking with God, you shall not want.
Wakati unatembea na Mungu utahitaji.
When you are raising godly children, you shall not want.
Wakati unainua kizazi cha kiungu hautahitaji,
Because he makes me to lie in green pastures.
kwa sababu Mungu atakufanya ukaweze kulala katika majani mabichi, ya kwamba Mungu atakufanya ukae katika maji yaliyotulia, ya kwamba Mungu atayusha nafsi yako
He will lead you beside still waters. When you are walking with God, he will restore your soul. And he will lead you in the paths of righteousness.
na atakuongoza katika njia za haki.
And he will lead you in the paths of righteousness
Atakuongoza katika njia za haki kwa sababu ya jina lake.
for his name's sake. And when you have a godly generation,
Na wakati uko na jamii ya kiungu,
even when you walk through the valley of the shadow of death,
hata wakati unapitia kwenye bonde la uvuli wa mauti, hautaogopa mabaya,
you will fear no evil. For his rod and his staff, they comfort you.
kwa sababu fimbo lake, gogo lake la kutuliza,
And he will always lay a table before you
ya kwamba atakuandalia meza mbele za adui wako.
in the presence of your enemies. Good. And he says, he anoints your head with oil,
Anasema amepaka kichwa chako na mafuta,
and his cup runs over with your children.
na wewe pamoja na watoto wako ana mpango.
And goodness and mercy when you please the Lord,
Na wakati unampendeza Mungu, wema na fadhili, na familia yako inampendeza Mungu, wema na fadhili
and your family pleases the Lord, goodness and mercy shall follow your children.
zitafuata wanao.
Goodness and mercy shall follow your walk with God.
Wema na fadhili zitafuata wanao.
Goodness and mercy shall follow your preaching.
Wema na fadhili zitafuata kuhubiri kwako.
Goodness and mercy shall follow your children.
Wema na fadhili zitafuata wanao.
Shall follow your marriage.
Watafuata ndoa zako, zitafuata maunganiko zako, itafuata kanisa lako.
Shall follow your connection. Shall follow your church. And God helps you to dwell in his house forever.
Na Mungu akusaidie kukaa nyumbani mwake milele.
Shout fire, yeah, yeah.
Fire ya ya ya.
Shout, hey.
Sema he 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 he.
Hallelujah.
Amen.
God bless you, wonderful people.
Mungu awabariki sana watu wa maana.
I'm excited to see you this afternoon.
Nasisimuka kuona alasiri ya leo.
We are a family.
Sisi tuko na familia.
Tell your neighbor, thank you for coming.
Mwambie mwenzako asante kwa kuja.
If somebody refuses to talk to you, I have allowed you to shift.
Wewe mtu akikataa kukuongelesha, wewe hama.
Apostle George, go where you are celebrated, my son.
Usikae mahali haufurahiwi.
If somebody does not celebrate you,
Kama mtu hakufurahi, hama.
go where you are celebrated.
Umepewa nafasi ya kuhama. Uende mahali utafurahiwa.
Godly generation begins in church.
Kwa sababu familia za kiungu zinaanzia hapa kanisani.
And tell your neighbor, and tell your neighbor, neighbor, I prophesy
Ambia mwenzako jirani anataka kutabiria
before the end of this year,
kabla ya mwisho wa mwaka huu,
you will not be able to recognize me.
hautanitambua.
Heaven is working on me.
Oh, mambo ya mbinguni inanihusia sana.
He is doing great things in my life. And by the end of this year, when you look at me, you will say, look what the Lord has done.
Mungu anahusika katika maisha yangu. Na baada ya mwaka huu ukinitazama utasema, ona vile Mungu amefanya.
Hallelujah. And they will even sing, the Lord has done it.
Amen. Na
Finally, you don't need it.
ona
The Lord has done it finally.
amefanya Mungu.
Finally, finally. The Lord has done it finally.
Amen, the Lord.
Finally, finally.
Mungu ametenda, ametenda.
The Lord has done it finally.
Amen.
Finally, finally. The Lord has done it finally. Finally, finally. The Lord has done it finally.
Finally.
Finally, finally. The Lord has done it finally. Finally, finally.
Finally.
Each and every one of us, we shall sing that song.
Hey. Kila mmoja wetu tutaimba wimbo ona Mungu ametufanyia.
The Lord has done it finally. I want to appreciate
Nataka kushukuru mama yetu
our mother, Reverend Dr. Lucy Muiru,
Reverend Dr. Lucy Muiru
and my papa,
na my papa
Bishop Dr. Pius Muiru.
Bishop Pius Muiru.
They raised me
Walinilea
when I was in my 30s.
wakati nilikuwa kwa miaka ya 30.
I came here as a nobody.
Hello. Nilikuja hapa kama mtu asiye kitu.
I went to Ruaraka.
Nikaenda Ruaraka Church.
I was cleaning the house of God.
Nilikuwa nasafisha kanisa.
And as I was cleaning the house of God,
Na wakati nilikuwa naosha kanisa, nilikuwa namwambia Mungu,
I was telling God, the God of my father, the God of my father, I'm a nobody, God, remember me.
oh Mungu wa mababa zetu, mimi sio kitu, nikumbuke.
I was crying tears.
Nilikuwa nalia machozi.
And I told God, I want to humble myself in your presence.
Nikaambia Mungu, nataka kunyenyekea kwako.
And that time, because I was coming from the wilderness,
Na kwa sababu nilikuwa natoka kwenye kichaka, nilikuwa niko na mambo ambayo yananidunisha.
I had low self-esteem. I was unable to talk to people.
Sikuweza kuongea mbele za watu.
Do you know you can have low self-esteem and not even be able to talk to people?
Unajua unaweza kuwa umedunishwa hadi huwezi ongea mbele za watu.
Because people, let me tell you, when people define you,
Kwa sababu watu wanapokuchambua wanaweza kukuweka chini.
they confine you. I said when people define you, they confine you.
Wakati watu wanakuchambua, wao wanaweza kukuweka mahali.
So people had already defined me.
Kwa hivyo watu walikuwa wamenichambua
And they were saying I am a nobody.
na wakaniweka ya kwamba mimi si mtu.
My in-laws were saying I will never amount to anybody.
Mahali nilipokuwa nimeolewa walikuwa wanasema siwezi kuwa kitu.
The people, when they saw me, they saw a nobody out of me.
Wakati walikuwa wananiona walikuwa wanaona si kitu.
So I also believed I was a nobody.
Pia mimi nikaamini mimi si kitu.
So when I came to Ruaraka, I started crying out to God and telling God, the God of my father, the God of my father,
Wakati nilikuja katika kanisa la Ruaraka, nikaanza kumlilia Mungu. Nikimwambia Mungu, Mungu wa baba yangu, Mungu wa mtumishi wangu, nikumbuke.
remember me. And I was watching the cleaning the house of God.
Nilipokuwa naosha kanisa,
Pastor Ken was our supervisor.
Pastor Ken ndiye alikuwa mwangalizi wetu.
And when we finished working, I could go home crying.
Wakati tulikuwa tunamaliza kuosha, nilikuwa naenda nyumbani nikilia.
And one time my mother came to Ruaraka.
Na siku moja mama akaja kule Ruaraka na akauliza, nani huyu?
And she asked, who is this? And I found favor in her eyes.
Na nikaweza kupata kibali machoni pake.
And she said after 2 years, I don't want you to be a cleaner again.
Akaniambia baada ya miaka 2, sitaki uwe mtu wa kuosha tena.
I want you to be an usher.
Oh, hallelujah, nataka uwe shemasi.
She gave me money to go and Buy uniform.
Hey, akanipea pesa ninunue uniform ya Asha.
That time we were wearing yellow, green, and purple.
Hapo sasa yellow, green, purple ndizo ilikuwa nguo zetu.
So she said, everywhere we are going, we shall be going with you.
Akasema mahali popote naenda, naenda na wewe.
So we started crisscrossing Kenya.
Amen. Tukaanza kwenda Kenya yote.
We went to Meru, we went to Maua, we went to Voi, we went to Eldoret.
Tukaenda Eldoret, Meru, Maua, Voi.
We went everywhere preaching the gospel.
Tukaenda kila mahali tukihubiri.
Then Mama said, no, I don't want you to be an usher. I want you to be my intercessors with the other intercessors.
Oh, hallelujah. Tena nikapandishwa cheo toka shemanzi hadi mwombezi.
So when the daddy was preaching, we were under the tent praying and interceding.
Oh, wakati bishop alikuwa anahubiri tulikuwa chini ya hema tukiomba.
And God was performing miracles everywhere.
Na Mungu alikuwa anatenda miujiza kila mahali.
Then from there she said,
Wakati baada ya hapo akasema,
this girl can preach.
"Ai, naona huyu anaweza hubiri."
So when we got to Meru, I was preaching in Meru.
Hey, tulipoenda Meru nikakuwa nahubiri Meru.
We've got to Voi, I could preach in the services in Voi.
Tukienda Voi nahubiri pale Voi.
In Eldoret, I preach in the church
Pia pale Eldoret nikahubiri kanisani.
on Sunday morning before the crusade.
Pale Sunday ibada ya Jumapili.
Then Mama told me, Esther, I see you going far.
Alafu mama akaniambia, "Hey, Esther, nakuona ukienda mbali."
She took me to a boutique.
Hey, akanipeleka kwa boutique wa mama hoye.
And she was buying herself clothes.
Alipokuwa ananunua nguo,
And she said, I want you to take some clothes.
akaniambia na wewe pia chagua zako.
And she told me, Esther will be wearing this type of clothes.
Akaniambia, kuanzia leo utakuwa unavaa hivi, haleluya.
You will not be wearing Motuba again.
Hautakuwa unavaa mtumba tofia kwa.
She went and took her dresses. She took her bags and shoes.
Akachukua nguo zake na viatu.
And I started wearing and I started feeling like Esther.
Nikaanza kuvaa vizuri, nikasikia sasa mimi ni mtu.
The girl that had lost self-esteem,
Nikasikia mimi ni kasichana ambako kalikuwa kamejidunisha.
I started regaining my strength.
Nikaanza kuwa na nguvu.
God started giving me favor.
Mungu akaanza kunipea kibali.
God started giving me favor.
Mungu akaanza kunipea kibali.
We used to go with her.
Tulikuwa tunaenda na gari.
When she's preaching, we used to go with her.
Tulikuwa tunaenda na gari lake.
We intercede for her as she was preaching.
Tunaenda tunamwombea wakati alikuwa anahubiri.
And then God raised me and raised me.
Mungu akaniinua na kuniinua.
And then when I was an usher,
Wakati nilikuwa Asha,
she said, I go to Kawangware.
akaniambia wewe enda Kawangware sasa.
I went to Kawangware, and I was still an usher for 7 years.
Nikaenda Kawangware na pia nikabakia kuwa shemasi miaka 7.
I ushered as a pastor. I was a pastor, and I was still doing mushipi.
Nilikuwa na Asha nikiwa mchungaji. Na bado nilikuwa naweka hiyo mshipi ya Asha kama nao, na bado Mungu akaendelea kuniinua.
And God continued raising me. God continued raising me.
Mungu akaendelea kuniinua.
One time I will never forget.
Siku moja sitaisahau.
It was 2004.
Ilikuwa 2004.
So Mama introduced me to international guests.
Hey, mama akanijulishana na watu wa mataifa.
So we were going with them everywhere.
So tulikuwa tunaenda mahali, kila mahali.
And a lady showed up.
Na mama moja akatokea.
She came and asked me, if God blesses you with a car, can you be able to manage it?
Akaja akaniuliza, Mungu akikubariki na gari, wewe unaweza endesha?
And she doesn't even know me.
Na hakuwa ananijua.
I went and told Mom.
Nikaenda nikaambia mama.
I told God, if you are the one who is speaking to this lady, let her call me 5 times. Because these times, these seasons, being given a car or any gift, be very careful.
Amen. Nikaenda nikaambia mama na nikasema aniite mara 5.
Ask God. Don't run to get it.
Maana kupewa gari muda huo ilikuwa ngumu.
So I asked God if she's from God.
Akasema kama Mungu ni wewe umesema nipe gari, wacha niite mara 5 ili niende lile gari.
Let her call me 5 times to go for that car. She called me 5 times.
Alini call mara 5.
I called an elder.
Nikachukua elder moja, tukaenda tukachukua lile gari.
We went and took the car. And I brought it to Mom for the dedication.
Tukaileta kwa mama ili itiwe wakfu.
Am I talking to somebody?
Nanena na mtu hapa.
From there, God started blessing me.
Oh, glory to God. Kutoka pale Mungu akaendelea kuniinua.
But let me tell you, when God lifts you more,
Wacha nikwambie, wakati Mungu
it's time to humble them more.
Wakati Mungu anakuinua zaidi ni wakati wa kunyenyekea zaidi, kwa sababu Mungu anapinga wenye kiburi.
Because God resists the proud. And he gives grace to the humble.
Na anaweza kuwapea utukufu na neema kwa wanaonyenyekea.
And even when you are raised by God,
Kwa sababu kama ni wewe umeinua na Mungu, wewe usiwe na kiburi bana.
never ever be proud. Never ever disrespect people.
Usikuwe mtu ambaye haheshimu watu.
Never ever disrespect your parents.
Usiwe mtu ambaye haheshimu wazazi wake.
Because where he brought you from, he can take you back there.
Kwa sababu mahali alikutoa rahisi kukurudisha.
Am I talking to somebody?
Anaongelesha mtu hapa.
If God gives you a good job, maintain that job with humility.
Mungu akikupea kazi nzuri, wewe chukua hiyo kazi na ufanye kwa unyenyekevu.
Not false humility.
Wewe sio kwa kuforce ati kunyenyekea.
You tell God to put a spirit in you.
Mwambie Mungu akuwekee roho,
And I'm telling you, God can take you far.
na nakwambia Mungu atakupeleka mbali.
Even when people try to bring you down, they cannot bring down what God has chosen.
Hata wakati watu watakuwa wanajaribu kuweka chini, hawawezi weka chini Mungu alichochagua.
They cannot bring what God has chosen.
Kile Mungu amechagua
They can say anything to bring you down, Wakiama, but they cannot bring you down.
hawawezi leta chini. Hawawezi kuweka chini kile Mungu ameweka juu.
Humility can take you far,
Kunyenyekea kutakuweka mbali wewe,
but pride can take you down.
lakini kibali kinakuangusha. Amen.
Hallelujah! So may the Lord bless you.
So Mungu awabariki sana.
You are a wonderful people.
Nyinyi ni watu wa maana.
Servants of God, I love you.
Watumishi wa Mungu nawapenda.
I appreciate you.
Nawapenda sana.
God has created us to preach the gospel together.
Mungu alituumba tuhubiri injili pamoja.
Like the way the apostles walked the journey together.
Wacha niwaambie, hata mitume walitembea pamoja na walikuwa pamoja,
Loving each other because our grace is different.
kwa sababu Yesu wetu,
And celebrating each other.
sisi tukaweza kusherekeana kwa sababu Yesu wetu ni wa kipekee.
A new congregation. A new congregation.
Na sisi watu kanisani
We are nothing without you.
hatuwezi kuwa ubiri bila nyinyi.
Our overseer, I salute you.
Overseer na kuheshimu.
Maximum pastors, I salute you.
Maximum pastors na waheshimu.
May heaven honor you.
Mbingu ikawaheshimu.
Hallelujah. I can see my long-time friend here.
Ninaona rafiki yangu wa zamani.
May the Lord bless you.
Mungu awabariki.
Hallelujah.
Amen.
I've taken a lot of time, Bishop, but I'm going only to preach for 30 minutes because Mama said what I wanted to say.
Nimechukua huo muda, lakini nitahubiri kwa muda wa dakika 30. Kwa sababu hiyo pia nilikuwa niiseme.
Hallelujah. We were taught to preach
Tulikuwa tumeambiwa
raising a godly generation
tuongee kuhusu kuinua jamii za kiungu
for a glorious
kwa maisha na hatima iliyo na utukufu.
future. And the Bible says
Na Biblia inasema
in the book of Daniel chapter 1, don't open.
katika kitabu cha Danieli 1,
When the king was told to go and look for the children who had no blemish
akaenda akatafute watu ambao hawana mawaa katika Juda.
in the land of Judah, he was told to go to and look for children who have no blemish.
Aliambiwa akatafute watu ambao hawana mawaa ama watoto hawana mawaa.
And the Bible says he went and the king spoke unto Ashpenaz,
Na Biblia inasema mfalme akaenda akaongea na Ashpenazi,
the master of his eunuchs,
yule kiongozi ambaye alikuwa anaongoza watu kikosi chake,
that he should bring children of the certain of the children of Israel,
ya kwamba ataleta wana kutoka wana wa Israeli
and of the king's seed and of the princes,
na wale wametokea katika kizazi cha kifalme,
children in whom there was no blemish,
watoto ambao hawana mawao dosari, wale ambao wana kibali kabisa,
but well favored and skillful in wisdom
na wale ambao walikuwa na hekima,
and cunning in knowledge and understanding science, and such had ability in them to stand in the king's palace,
na wale ambao walikuwa na ujuzi, na wale walikuwa na maarifa ya kujua mambo ya kiasi, na wale walikuwa na uwezo wa kusimama mbele ya mfalme,
and they whom they might teach
na wale ambao wangefundisha,
the leadership and the tongue of Chaldeans.
lugha za Makalidayo.
And when he went there,
Na wakati alienda pale
he found Daniel, he found Abednego, Shadrach, and Meshach,
akampata Danieli, akapata Abednego, Meshach Abednego,
these children were there in their teens.
wao walikuwa wako tu vijana.
There were children who were brought up in the fear of God.
Walikuwa wamelelewa katika woga wa Mungu.
So even when they came to Babylon,
Hata wakati walitekwa nyara kuingia Babiloni,
they found favor with the king.
wakapata kibali na mfalme.
They were children who came from nobles.
Walikuwa wametokea mahali kuna watu walio juu kidogo.
They were men of character.
Walikuwa watu walio na tabia nzuri.
They were men who feared God.
Walikuwa na mcha Mungu.
And when they came to Babylon,
Na wakati walikuja Babiloni,
they refused to eat the king's delicacies.
wakakataa kukula chakula kizuri cha kifalme.
They ate bread and water.
Wakakula tu mkate na maji.
And after 10 days when they appeared before the king,
Na baada ya siku 10 waliposimama mbele ya mfalme,
they were more 10 times better.
walikuwa wazuri na wananawiri.
They feared God.
Walimcha Mungu
And they were appointed as governors.
na wakaweza kuinuliwa viwango wawe wa governor.
And even Daniel was appointed as a president.
Na hata Daniel aliwekwa kuwa kama rais.
And even in chapter 3, when they were thrown in the fire,
Na hata katika Daniel 3 wakati waliwekwa katika moto,
they refused to bow to the God of Nebuchadnezzar.
walikataa kuinamia miungu ya Nebukadnezar.
They said, if this God does not deliver us, let it be known to you, King, we are not going to bow.
Walisema kama Mungu wetu hawezi kutuokoa, hatuwezi inamia miungu yako mfalme.
And if he deliver, and he will deliver us from your hand, O king.
Na tunajua kwamba Mungu atatuokoa kutoka kwa mkono wako.
In the same chapter 6, when Daniel was accused by his colleagues,
Na katika Danieli 6, wakati Danieli aliweza kuwekelewa maneno na marafiki
and he heard what his colleagues were planning against him,
na akajua kila ambacho wenzake walikuwa wanapanga,
he went to his house in the upper room
alienda kwa chumba chake cha juu,
and knelt down and faced towards Jerusalem.
akapiga magoti, akaangalia Yerusalemu
And he refused to bow.
na akakataa kuinamia.
And the Bible says that he who was thrown in the lion's den.
Na Biblia inasema aliwekwa katika deni la simba, na Mungu akamkumbuka na akamtumia malaika ambaye alifunga midomo ya simba,
And God remembered him and sent him an angel who capped the lion's mouth. And he interceded with them the whole night.
na wakakaa wakiomba pale usiku wote, na Mungu akakumbuka Danieli.
And God remembered him. So what am I saying?
Nasema nini mtu?
That God is looking for mothers
Ya kwamba Mungu anatafuta wanawake,
that will raise a godly generation
wamama watakaoinua jamii ya kiungu ili wakaweza kuwa na hatima iliyo na utukufu.
for a glorious future. God is up to something.
Mungu ana jambo nasi,
Because we have a perverse generation.
kwa maana tuna kizazi kilichopotoka.
I remember in our days, we as boomers,
Nakumbuka wakati wetu,
when we are using KBS,
wakati tulikuwa tunatumia hizo basi zilikuwa zinaitwa KBS.
if an old person came to in the bus
Mtu mzee angeingia kwenye basi na wewe uko hapo msichana,
and you are sitting down, you could stand for him to sit.
ungesimama kumpea heshima akae.
These days, you go to a mat, Ganya,
Ai, siku ya leo unaingia kwa hizo zinaitwa manyanga, wote wamekaa wana chat, hawawezi hata kujifanya wanakuona.
and they are all seated. They will not stand for you. Mama gave us a very wonderful, wonderful theme
Na Mungu akatupatia,
so that we can have a godly generation
mama alitupatia wakati huu ili tukaweze kuinua kizazi za kiungu.
whereby we as parents too, we should stand with our children.
Sisi kama wazazi tunafaa kusimama na wana wetu.
We should teach them godly morals.
Tunafaa kuwafundisha mausia ya kiungu.
We should teach them the word of God.
Tunafaa kuwafundisha neno la Mungu.
We should pray with them.
Tunafaa kuomba nao.
We should talk to them.
Tunafaa kuongea nao.
Like these days, we ourselves, we used to have sleepovers.
Kama wakati ule tulikuwa tunaenda kulala mahali,
But now no sleepovers anymore.
lakini siku hizi we hakuna hizo.
Because when you take your child for a sleepover,
Because ukipeleka mtu mahali alale, huyo mtoto wako maybe atanajisiwa ama atauawa.
your child will be defiled. True or false? Am I talking to the real people here?
Je, ninaongea na mtu hapa?
No sleepovers.
Siku hizi hakuna mahali ya kulala.
Whether your child is a boy or a girl.
Hata kama mtoto wako ni kijana ama msichana, tunakaa katika kizazi kiovu.
We are living in evil times. When in our homes, Our mother has said,
Wakati wa zamani,
teach your children how to pray.
wakati uko nyumbani, kama vile mama amesema, ufundishe watoto wako kuomba, fundisha watoto wako kusoma neno,
Teach your children how to read the word of God. Teach the children of God to your children how to walk with God.
fundisha watoto wako kutembea na Mungu.
Even when you are washing your utensils, let them see you praying.
Hata wakati unaosha vyombo, wacha wakusikie ukiomba.
Let them see you praying in their sitting room.
Wacha wasikie ukiomba hata ukiwa sitting room.
Let them hear you praying in your bedroom.
Wacha wasikie ukiomba kwenye chumba cha ndani.
Tell them the goodness of the Lord
Wacha waone ukuu wa Mungu, wakaone ukuu wa Mungu katika nchi walio hai.
in the land of the living. Genesis 1,
Mwanzo 1,
the generation was so perverse.
kulikuwa na kizazi kilicho kiovu, kulikuwa na maovu mengi,
There was a lot of wickedness. And God decided to finish people with water
na Mungu akaamua kumaliza watu na maji
because of the wickedness in the land.
kwa sababu ya uovu uliokuwa nchini.
If you go to 1 Kings 17,
Unapoenda katika Wafalme wa Kwanza 17, kulikuwa na uovu Israeli,
there was a lot of wickedness in Israel. And there was one holy man by the name of Elijah.
na kulikuwa na mtu mmoja mtakatifu Elijah,
And he said, because of this perverse generation, cross the heavens for 3.5 years, so that these people may know there is a God in heaven.
na akasema kwa sababu ya kizazi kiovu, funga mbingu kwa miaka 3.5 ili hawa watu wajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni.
People started dying.
Watu wakaanza kufa,
And God commanded him, go to Cherith Brook which flows toward River Jordan.
na Mungu akamwamuru, enda ukapite Yordani,
I have commanded ravens to feed you with bread and meat.
na nimeamua jiwa wakakulishe na kunguru.
People continue dying.
Watu wakaendelea kufa.
When evil comes in a land,
Wakati maovu yanakuja kwenye nchi, watoto na watu wengi hufa.
children and people start dying. God is giving us a awakening call
Mungu anatuamsha
to go an extra mile
ili tuenende mbele kufundisha watoto wetu ili wakaweze kwenda kwa Mungu, na Mungu atatusaidia kwa neema ya Elohim.
to teach our children how to go before the Lord. And God is going to help us by the grace of Elohim. Hallelujah.
Amen.
God is with us. Tell your neighbor, God is with us.
Mungu yuko nasi.
And that's why Joshua said in Joshua 24:15, me and my house, we shall serve the Lord.
Na ndiposa Yoshua anasema katika Yoshua 24:15, mimi na jamii yangu tutamtumikia Mungu.
He knew why he said, me and my house,
Alijua kwa nini alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu.
we shall serve the Lord. We are living in a time where values are shifting
Tunaishi katika kizazi ambacho maadili yanabadilika na ukweli una maswali.
and truth is often questioned. A glorious future is not accidental.
Kizazi kilicho na utukufu sio cha ajali.
It's intentional. Naona mamu akiangalia, mamu nimemaliza. Naona nataka mamu niambie, because I want also the servants of God also, ma'am.
Amen.
Yes, to give them time. We are a family.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And the Bible says in Deuteronomy 6, 6 and 7.
Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 6:6 na 7.
Can you give us Deuteronomy 6?
Kumbukumbu la Torati 6:6 na 7.
Please, can I read from my Bible? Okay. And these words which I command you today
Haya ni maneno ambayo nakuamuru leo
shall be in your heart.
yawe katika moyo wako.
You shall teach them diligently.
Utawafundisha watoto, utawafundisha kwa makini,
Let me see. You shall teach them diligently to your children.
utafundisha watoto wako kwa makini,
And you shall talk of them when you sit in your house,
na utayaongea wakati umekaa nyumbani mwako, wakati unatembea njiani, wakati unalala na wakati unaamka.
when you walk by the way, when you lie down and when you rise up. And when you rise up.
Na wakati unaamka.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie,
Psalms 1, 2, and 3, I already read.
nilisema hili katika Zaburi 1:1 na 3.
Raising godly children
Kuinua kizazi cha kiungu
involves intentionally nurturing
tukiwa tunamaanisha
their spiritual growth through modeling faith, daily prayer,
tunawafundisha mambo ya kiimani kila siku kwa maombi na kuwafundisha mambo ya Mungu.
and teaching them the things of God. Relying on the Holy Spirit
Tukimwangalia Roho Mtakatifu ili akaweze kuwaongoza.
for guiding them. Not relying on school or external influences.
Sio kuangalia mambo ya mashule na vile wanakuwa motivated na watu wa nje.
Because these days parents are relying on teachers. Your teachers cannot teach our children everything.
Kwa sababu wazazi siku hizi wanaangalia tu mafundisho ya walimu, lakini walimu hawawezi fundisha kila kitu.
Parents, we are the most teachers to our children.
Tunafaa pia sisi tuwafundishe.
We should be models to our children.
Tunafaa tuwe kielelezo kwa watoto wetu.
Children need to see parents living out their faith.
Tunataka watoto waone tukiishi katika imani.
Unajua wengine tunaenda kobo na tunataka watoto wetu wakuwe wazuri.
You know, some of us we
Hatuwezi kuwa wazuri kama sisi njia zetu haziendi vile Mungu anataka katika maisha yetu.
perverse. Our children cannot be good if we are going astray.
Lazima tuwaonyeshe njia za Mungu.
We must show them the ways of the Lord.
Tuwaonyeshe kupenda Mungu.
We must show them how to love the Lord.
Tuwaonyeshe kuenda kanisa ambalo linahubiri injili ya ukweli, ambalo linahubiri na watoto waende Sunday school, waende wasomeshwe neno la Mungu.
We must show them how to go to the church. And a true church. And a church that has Sunday school. So that the children may be taught the word of God.
And the Bible says, train your child the way he should go.
Biblia inasema mfundishe mtoto wako kwa njia anayofaa kuenenda, na wakati atakuwa hataenda kinyume.
And when he grows up, he will not depart from it. Hata mtoto akitoka kwa njia kidogo,
Even when children go astray,
na akuwe huyu mtoto amegeuka kidogo, bado atakumbuka na atarudi kwa nyumba ya Mungu.
he has gone astray, he will remember and he will go back to the cause.
Wengine wanakunywaga wanasema mimi naitwa Mwangi wa Wanjiru, lakini anasema mama yangu ananiombeaga, kwa sababu kuna kitu aliwekwa
Others drink and they say, I belong to Wanjiru. And they say, my mother pray for me. Because there is something instilled in them,
katika kanisa na katika kwa nyumba yao, na baadaye anakuja anaokoka, anamrudia Mungu.
in the church and also in the home. And later they come back to Jesus.
Simama kwa miguu yako because hakuna time.
Oh, tusimame, stand up on your feet.
Ni mzuri kuheshimu kile Jehova ameheshimu.
Amen.
Inua mkono wako mbele za Bwana.
Amen. Raise your hands before God.
Inua mkono wako mbele za Bwana.
Raise your hands before God. Thank you, Jehovah.
Orabashekete ribabosaya reketererebosaya orobosanterereboshia.
We thank you. We give you glory, Lord. Thank you because of your word. Powerful word, oh Father. We give you praise, oh Lord.
Open your mouth and speak to God.
Help us to raise godly children, oh Father God.
He's your Father. Oh Jehovah, God is making a way for you and your family.
Help us to raise Shadrach. Help us to raise Abednego.
I pray that God will fight your battles and secure your victories.
Help us to raise, oh, godly generation.
I declare uncommon favor.
Help us to teach them the fear of God.
You will not die in Jesus' name.
Help us to teach them how to obey and how to humble and without walking in pride, in the name of Jesus.
Whatever that has made you cry, you will look for it and not find it again.
We give you honor, Lord.
I prophesy this will be a year of wonders without numbers.
Thank you, Jesus. We thank you, Lord.
I pray for you today.
Hallelujah. Anakuombea ya kwamba kile kitu ni chako kitarejeshwa kwa jina la Yesu.
Everything that belongs to you is fully restored in the name of Jesus. I prophesy what broke you in the last season will no longer have power to define you.
Ninatoa unabii ya kwamba kile kilikuvunja, oh, Mungu ana uwezo wa kukuinua tena.
The wilderness is crossing and the promised land is opening.
Mungu atakuinua na kile amefaahidi, kile ambacho kilikuangusha,
What drained you before, oh, you will not follow you this month.
au utainuka wakati wa mwaka mwezi huu.
Will not follow you in April. Prophesy new doors, new testimonies.
Amen. Amen.
Prophesy this week carries the new oil, new testimonies, new breakthroughs, new favor.
Amen. Amen. Yes.
Talk to God, is your Father.
Yes.
Reba shantererebosaya, rikererebosaya, raboshai rababosia rarabo.
We thank you, Lord. We thank you.
In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray.
Amen. Amen.
Shout fire!
Fire.
Shout fire!
Fire.
Shout fire!
Fire.
Shout fire!
Fire.
Hey! Yeah. God bless you, ma'am.
Amen.
Amen. But I feel we should give offering. Please give the envelopes very quickly. Give envelopes. And those who are using phones like us, give us the numbers. Give quickly. It is good to give unto the Lord. God bless you. You are a wonderful people. Please, quickly, quickly. I want to pray for the offering. The Bible says in Proverbs 11:24 and 25, there is one who scatters yet increases more. And there is one who withholds more than is right, but it leads to poverty.
A generous soul will be made rich, and he that waters others shall also be watered himself. What leaves your hand does not leave your life. It goes into the future where it grows and multiplies. A seed of today is a fruit of tomorrow. The kingdom of God is not founded on money, but we need money tuhubiri Injili. Tunahitaji pesa tuhubiri Injili. Hallelujah. Very quickly, very quickly. Inua hiyo sadaka haraka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante. Pokea sifa, hakuna Mungu kama wewe. Bariki wana wako Jehova, 1,000 times more, 500 fold, 100 fold, 70 up to 5. Father, sell cattle on 1,000 hills and bless your people according to their need. Baba, wanapokutolea with cheerful hearts, bless them, Lord, and let our offering be a sweet aroma in your presence. We give you praise, we give you honor. In Jesus' name we pray. And everybody said, and everybody said, Love you all in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. Umejawa utukufu, mamlaka.